Wataniwia radhi. Ndugu Heche, karibu.
Musoma peoples, hakuna kulala. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, Mheshimiwa katibu mkuu, karibuni Mara. Mimi hapa niko nyumbani na ninawashukuru, mmetupa heshima kubwa kujitokeza kwa wingi. Ndugu zangu watu wa Musoma, siasa ni maisha. Tulipata uhuru mwaka 61, tuliambiwa kwamba malengo ya kuanzishwa Chama cha Mapinduzi TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuondoa watu kwenye ukoloni, kuondolea watu ujinga, kuondolea watu maskini na kuondolea watu maradhi. Mwenyekiti, umesikiliza hapa. Nchi kama Singapore iliyopata uhuru wake mwaka 65, miaka 4 baada ya sisi kupata uhuru, nchi ambayo ina square kilomita za mraba 600, hata hii Musoma ni kubwa. Mwenyekiti, Singapore kipato cha mwananchi per capita income ni dola 69,000 kwa mwaka, milioni zaidi ya 180. Watu wetu mwenyekiti, hawa hapa wanalia kuhusu njaa miaka 60 baada ya uhuru wa nchi yetu. Na tatizo la njaa yetu, tatizo la umaskini wetu, sio kwa sababu Mungu hatupendi. Mungu anatupenda, ndio maana ametupa ardhi kilomita za mraba 945,000. Ametupa ziwa, ametupa mbuga za wanyama, ametupa dhahabu, ametupa nickel, ametupa cobalt, ametupa tanzanite, ametupa kila kitu unachokijua duniani. Mungu, nilimsikia mwenyekiti Rais wa Brazili Lula da Silva anasema Mungu ni Mbrazili. Mimi nasema Mungu ni Mtanzania kwa sababu ametupendelea mno sisi kuliko nchi yoyote. Tatizo letu mwenyekiti ni uongozi, na lazima wananchi mtusaidie Chadema kuondoa uongozi mbovu, tuweke uongozi ambao utawaondoeni kwenye umaskini, na inawezekana. Mwenyekiti, China imetumia miaka 30 kuondoa watu milioni 800 kwenye umaskini. Leo mwenyekiti, jana nilizungumza pale Mwanza kuhusu bima ya afya kwa wote. Amezungumza Catherine. Tuna upungufu wa 54% wa madawa, 54% ya madaktari, 54% ya vituo vya afya. Leo unapoleta huduma ya bima ya afya, kwa sababu mwenyekiti, mfuko wa bima ya afya umeibiwa pesa zote, unakaribia kufilisika. Mwaka jana wamekusanya bilioni 480, wakatumia zaidi ya bilioni 500. Kwa hiyo ni sawasawa uchukue maji unamwaga kwenye tenga ambalo lina matobo, hayo maji yatamwagika. Hapa Musoma yule mhasibu wa bima ya afya amehusika, amekoliudi na vituo vya afya, wameiba zaidi ya bilioni 3 hapa za watu wa mkoa wa Mara. Askari hawa hapa wamenipigia simu na watu wengi wanazungumza kuhusu kikokotoo. Matatizo ni mengi kwenye nchi hii, na kwa sababu huu mkutano ni wa mwenyekiti, nataka niwaambie watu wa Mara, hili eneo hii Musoma ilipaswa iwe kitovu cha utalii na watu wote mngenufaika na utalii huo. Leo tungekuwa na hoteli hapa kwenye beaches hapa, zingeajiri kijana. Kijana ukiajiriwa, ukilipwa mshahara utanunua mboga kwa mama ntilie. Mama ntilie akipata hela ataagiza mboga vijijini, atamwagiza bodaboda, bodaboda atapata hela. Bodaboda akipata hela atanunua kituo, atanunua mafuta kwa Keraba. Keraba atapata hela, atajenga nyumba, atamwajiri fundi. Tutatengeneza uchumi ambao unazunguka kwa watu wa mkoa wa Mara. Lakini mwenyekiti, mbuga iko kilomita 40 na kitu kutoka hapa, hatuna hata uwanja wa ndege. Uwanja ulichukuliwa ukaenda kujengwa hata ambako hauhusiki zaidi ya bilioni 60. Mwaka jana serikali ya CCM imenunua magari ya bilioni 564, wakati watu wetu wanalia hapa hawana chakula. Hawa ni watu wenye roho mbaya, Wanahitaji kutoka madarakani jana, sio leo, ili watupishe watu tunaopenda nchi hii, tuiongoze, tuondoe watu kwenye umaskini, watu wapate afya, wapate matibabu, waishi vizuri, na nyie mnufaike na rasilimali ambazo Mungu ametujalia, sio vifamilia vichache vinavyojimilikisha uchumi wa nchi yetu, vinapora mali zetu, vinaacha watu wengi maskini. Mungu awabariki, kwa sababu mkutano sio wangu. Tutarudi hapa Musoma, moto ndio unaanza kuwaka. Moto unaanza kufanya nini? Wangapi watatupokea tutakaporudi hapa? Asanteni sana, Mungu awabariki na washukuru sana watu wa Musoma.